Kitambaa kinachojulikana kama pagne nchini Burkina Faso kimeshuhudia mabadiliko makubwa ya kiutamaduni baada ya mbunifu wa mavazi Bazem' Se kukibuni tena kitambaa hicho cha rangi na kuonesha mavazi yake katika tamasha la mitindo na mavazi. Vitambaa hivyo vinavyotengenezwa katika mji wa Bobo Dioulasso, ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Burkina Faso, kilikuwa kinachukuliwa kama kinachovaliwa na wanawake maskini tu kwa sababu kilikuwa hakina gharama. Lakini mbunifu wa mavazi Bazem' Se ameanzisha nguo zake ili kukifanya kitambaa hicho cha bei nafuu kuwa na mwonekano wa kisasa na kukipa jina jipya Koko Dunda.
Nilitaka kufanya kazi kwa kutumia rangi ninazozichagua mwenyewe.
Les gens, ils avaient une seule couleur dans la tête, c'était le vert et le jaune que tout le monde connaissait.
Watu walikuwa na aina moja tu ya rangi kwenye akili zao, ambazo ni kijani na zambarau, ndizo zilijulikana na kila mtu.
Donc moi, depuis lors, j'ai lancé ma première collection et ça monté
Tangu wakati huo nimeanzisha nguo zangu za kwanza katika maonyesho yangu binafsi ya mavazi na zimejulikana haraka.
comme un vent qui passait, quoi.
Sikutarajia Koko Dunda ifanikiwe kiasi hiki.
Parce que pour moi, c'est
Katika mitindo ya Burkinabe, sasa Koko Dunda kimesambaa na kinavaliwa nchi nzima, kuanzia kwa mke wa rais hadi mrembo wa Burkina Faso, Miss Burkina Faso. Kitambaa hicho sasa kinatumika zaidi na wengi na katika maonyesho ya mavazi. Severin Poadigu ni mrembo wa Burkina Faso.
Ni kitambaa cha kiutamaduni kilichokuwa kinahusishwa na umaskini, lakini sasa tunamshukuru Bazem' Se. Kimekuwa kitambaa cha mitindo na kinawakilisha uzuri wa wanawake wa Afrika kwa ujumla.
Kitambaa hicho hakijafanikiwa tu katika mitindo ya wanawake. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore pia anavaa Koko Dunda katika shughuli rasmi na hata mawaziri pia. Kitambaa hicho kinachovaliwa na wanawake na wanaume kinaweza kushonwa kwa watu wa rika lote. Bazem' Se anasema ana matumaini kuwa kitambaa cha Koko Dunda kitapata umaarufu mkubwa na kitavuka nje ya mipaka ya Burkina Faso.